Tuangazie makala ya Akili Mali sasa, ambapo Gatete Njoroge anamwangazia kijana mmoja katika kaunti ya Nakuru ambaye amezindua stesheni yake ya redio.
Sauti ya Peter Ngugi si mwimbaji bali ni mtangazaji wa stesheni yake ya redio inayojulikana kama Ime FM na aliyobuni miaka 3 iliyopita.
Ũcio nĩ ũndũ wa gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kũgocithia Ngai.
Safari iliyoanza baada ya kukamilisha masomo yake ya msingi na kukosa kujiunga na kidato cha kwanza. Ngugi aliyeanza kama fundi wa redio kijijini alitumia vifaa vikuukuu vya redio kutengeza stesheni yake katika chumba chake.
Makori Ongechi, Stephen Leto.
Kila kifaa anachotumia katika kazi hii akiwa amejitengenezea na hatimaye kingine ambacho yeye hutembea nacho kila anakoenda. Tukikutana naye eneo la Kiratina Nakuru,
Kitanda ni 2500 yenye sasa tumetengeneza iko ready sasa hivi, mashabiki pahali popote mlipo.
wenyeji wa eneo hili wakiwa ndio mashabiki wake.
Kama advertisement zao ni poa, hawalipishi expensive, na pia tunatuma salamu.
Eneo hili likiwa kilomita 40 kutoka chumbani mwake ambako safari nzima ilianza.
Kuna booster ambayo ile nilikuwa nimejitengenezea, niliset kwa mlima. Na pale kwa mlima nilikuwa sasa nikatest, yani watu wakanitune kwa radio wakanisikia, sasa nikakuja kujua ninaweza sikika.
Ni uvumbuzi ambao licha ya kupigiwa upatu na wenyeji na hata kumpa fursa ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa kongamano la ugatuzi mwaka 2017 na ambaye alitoa agizo lake kusaidiwa, limekumbwa na changamoto si haba, huku shughuli ya kusajili na kupewa leseni ikisalia ndoto kwake.
Waliniambia station siwezi tumia hii ya kujitengenezea, labda ninunue station ndio niweze kufanya nini? Kupewa yani hiyo frequency na nipewe license ya kupeperusha matangazo. Kaa chini nikaambiwa huyu ni huyu ndio anashikananga. So hiyo mitambo from today uzime. Sasa nilianza on the spot kuizima.
Ngugi sasa akitafuta ufadhili wa kumwezesha kutimiza ndoto yake ya kuwa mmiliki wa chombo cha habari na kuwa mwanahabari. Kando na kutengeza stesheni yake, Ngugi mwenye umri wa miaka 22 ametengeza ua linalotumia nguvu za umeme.
Kwa on bas, hakuna hata mwizi. Vitu mali yangu iko na security ya kutosha.
Halali usiku na mchana anakuwaga busy, na mimi naomba tu Mungu amsaidie.
Na tutaongea na commission hiyo CAK wenyewe na tuambie huyu ni kijana wetu kama county na tunaweza kumsaidia ndiye apate leseni.
Mtazamaji, picha hii aliyoichora Peter Ngugi ikiashiria siku yake ya mwisho katika shule ya msingi. Licha ya kukosa fursa ya kujiunga na shule ya upili, alibuni redio ya kipekee Ime FM ambayo imebadili mkondo wa maisha yake na maisha ya wanakijiji wa eneo hili, ikiwa ni ishara tosha, mtaka cha mvunguni sharti ainame.